Tuweke watoto wetu kwa ajili ya kupata chakula, na chakula hiki kinapatikana kwenye jiko la chuo.
Moja kwa moja kutokea katika viwanja vya TTC Korogwe Tanga. Niko na mwalimu wangu ambaye nilikutana naye kabla mpira haujaanza na aliniambia mengi ambayo na ndivyo alivyoenda kutokea. Mwalimu, habari yako?
Habari yangu nzuri sana.
Unaongeleaje ushindi wako huu uliotokea hivi punde karibuni hapa?
Yaani nilikuahidi kwamba sisi tutaingia tutafanya vizuri na tumefanya vizuri na tumekuwa mshindi wa kwanza.
Bwana, hebu ambia watazamaji, wewe ni mshindi wa wilaya gani?
Mimi mshindi wa kanda halmashauri ya Korogwe Vijijini.
Halmashauri ya Korogwe Vijijini bwana, wameibuka na ushindi wa goli 1 katika viwanja hivi. Hii ni tarehe 21 mwezi wa 7 2022. UMISETA. Bwana mwalimu, mimi niseme hongera sana. Nipe siri ya mafanikio.
Siri ya mafanikio, kwanza tuna uongozi mzuri.
Ndio.
Sisi nishakwambia tuko chini ya Mohamed Mkono ambaye ni refari. Kifaa chochote tukihitaji anakileta kwa wakati.
Ndio. Safi kabisa.
Anatupa sapoti kubwa, nadhani umemuona hapa. Mvua inanyesha pia naye anahamasisha vijana wanacheza vizuri.
Mwalimu, kipindi cha pili niliona mipira ilikuwa haiji katika lango lako. Hapa uliwaambia nini wachezaji wako? Mpira ukawa unacheza katika goli la adui.
Kwanza niliwaambia kwa inatakiwa hichi kipindi cha pili ni mpira ndo unakaribia kuisha. Kwa hiyo kufanya tuwapushi. Yaani tucheze kwenye zoni yao. Kwa hiyo hicho kikatusaidia tukapushi mpaka tukapata hilo goli.
Mwalimu, mimi napenda kusema shukrani sana.
Asante sana, asante sana.
Shukrani sana. Tukutane mwaka ujao.
Mwaka ujao vile vile Korogwe Vijijini oye!
Inshallah. Oe, ngoja niwatafute ma player. Naomba nitie mwalimu wale wachezaji.